Hello, leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kushona chupi kwa ajili ya beach. Hii ni chupi rangi ya Jamaica, lakini mimi nitakwenda kuwafundisha kwa kutumia rangi nyingine. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha kubonyeza alama ya kengele, kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Subscribe, share kwa wengine, bonyeza alama ya kengele, kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Hii ni chupi kwa ajili ya beach, kwa ajili ya wadada wanaopenda kwenda beach. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea mwanzo mpaka mwisho. Jifunze kitu kizuri. Pia kuna sidiria yake hapa, lakini kwa leo nitakwenda kuelezea chupi. Hii ni sidiria yake. Hizi ni rangi za Jamaica, rangi zinazopendwa sana. Lakini siku ya leo nakwenda kuelezea chupi, sidiria nitaelezea siku nyingine. Nakwenda kuanza kama mnavyoiona hapa. Jifunze, ukiamua hii chupi unaweza ukaweka kitambaa katikati hapa au unaweza usiweke, vyote sawa. Kwa hiyo nakwenda kufundisha, tazama kwa makini mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa na uweze kujifunza. Nakwenda kuanza hapa katikati, ndo hapa ndipo inapoanza. Kwa hiyo tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Umeona huu mstari huu hapa? Hapa ndo mwanzo nakwenda kuanza hapa. Nakwenda kutumia uzi wa Robin. Mimi nimependa kuchagua hii rangi kwa sababu bichi rangi zinazong'aa ndo zinapendwa zaidi. Haya, nimekwenda kuchagua hii rangi. Huu uzi ni wa Robin. Kwa hiyo tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Nakwenda kuanza hapa katikati kama nilivyoelezea. Kwa hiyo tazama kwa makini. Nakwenda kuanza chain 15, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hapa ni katikati. Nafikiri mmekwenda kuona hizi ni chain 15. Kwa hiyo nakwenda kushona namna hii. Hii ni simple, yaani unaweza ukaishona kwa siku moja na ukaimaliza. Kwa hiyo tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Pia kama nilivyosema, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo, video zote nazo share utakwenda kuziona. Kwa hapo nimeshona chain 15 na kwenda kuanza hapa, ni hapa katikati. Utajifunza jinsi ya kuunganisha mpaka ikatokea, na pia chupi ziko aina nyingi. Kwa siku ya leo unakwenda kujifunza aina hii. Najua utakwenda kutazama kwa makini hapo. Nafikiri umeona eh? Umeona inavyokuwa. Unakwenda kugeuka. Kabla ya kugeuka, shona mikufu mitatu hivi namna hii, afu ndo unageuka. Nafikiri mmeona eh? Usisahau kusubscribe jamani, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Ninafundisha vitu vya aina mbalimbali. Hivi ni vitu vya sanaa. Kwa hiyo ukibonyeza subscribe hapo, video nyingi zitakuwa zinakuja kwako na utakwenda kutazama na kujifunza vitu vingi. Hapa ni katikati kama mnavyoona. Kama unavyoona. Tazama kwa makini na uweze kujifunza vitu vizuri. Ukifika tena hapa unashona mikufu mitatu kama kawaida, kama tulivyotoka kule.
Usisahau kusubscribe kama nilivyoelezea hapo. Unaona inavyotokea? Yaani ni hapa. Kwa ni hapa. Utaenda tu kuelewa. Na kwenda kupanda nikifika hapa. Yaani nimeanzia hapa. Nimeanzia hapa. Na kwenda kupanda kuongeza. Yaani kadri unavyosogea mbele unakwenda kuongeza upana. Unaongeza upana, unaongeza upana. Ukishafika hapa unakuja unageuza, unaunganisha kuanzia hapa kushuka huku. Na kumbuka nyuma kunatakiwa kuwe kupana zaidi kidogo kuliko mbele. Huko ni nyuma. Nyuma kunatakiwa kuwe kupana. Kwa hiyo kadri unavyozidi kusogea juu inatakiwa uwe unaongeza idadi, yani unaongeza kidogo kidogo, moja moja mpaka inatanuka. Unafikia hapa unaona eh? Usisahau kusubscribe, kushare kwa wengine ili waweze kujifunza. Share, share jamani, share, like, comment. Share kwenye ma YouTube, share kwenye ma WhatsApp ili watu waweze kujifunza. Subscribe. 1, 2, 3. Kadri unavyozidi kupanda, ukifika hapa unaongeza, yani unaongeza. Unaongeza kidogo. Moja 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 mpaka inatanuka. Usiende tu moja kwa moja. Ina maana ukienda moja kwa moja itakuwa nyembamba. Kwa hiyo endelea hapo kujifunza kama unavyoona hapo. Kama unavyoona hapo inavyoendelea kuwa kubwa. Nitakwenda kuonyesha jinsi ilivyokuwa na jinsi nilivyounganisha. Usisahau kusubscribe jamani, kisha kubonyeza alama ya kengele. Yaani ni simple, ni rahisi. Unaweza ukashona hata wewe mwenyewe ukaenda nayo beach mwenyewe. Ni uzi wako tu, unanunua uzi na sindano, unaenda kujifunza. Kwa wale wanaojua kushona, yani ni simple. Ukitulia nyumbani kwako unashona. Like kwa wengine, share ili waweze kujifunza vitu vizuri. Unaona? Nilianzia hapa katikati kama nilivyoelezea. Nimeanzia hapa nikawa napanda juu ikawa kubwa. Nikafika hapa nikaigeuza namna hii, nikaja nikaunganisha uzi. Nimeunganisha uzi nikawa naenda tena hivi na huku ikawa pana. Kwa hiyo sasa nachukua kipande cha huku na cha huku na kwenda kuunganisha namna hii. Umeona ilivyokuwa? Umeona ilivyotokea? Jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo sasa nakwenda kufundisha huku juu, kuitengeneza huku juu ambao inatokea hivi hivi, yaani kuweka urembo. Ni urembo. Kwa hiyo tazama kwa makini urembo jinsi nilivyoenda kutengeneza huku, ili na wewe uweze kujifunza. Kwa hiyo nakwenda kutengeneza urembo kama unavyoona hapa. Nashona moja naruka moja, nashona moja naruka moja. Nimesahau kuelezea mikufu. Mikufu unaweka miwili, kwa moja mbili, naruka moja, mikufu moja mbili, naruka moja, moja mbili moja. Unaona inavyokuwa eh?
Yaani mikufu miwili naruka tundu moja hivi, mikufu miwili naruka tundu moja, moja mbili, moja mbili, moja mbili. Hii kumbuka ni chupi ya kamba, lazima uweke kamba pembeni ili iweze kukaa sawa. Usipoweka kamba haiwezi kukaa vizuri, lazima mtu atakayevaa itambana. Na hii ni kwa ajili ya mtu mwembamba. Ukitaka ya mtu mkubwa unaweza ukaitanua zaidi, mtu mnene unaweza ukaitanua zaidi. Kwa hii ni ya yule mtu mwembamba ndo naweka 15. Ya mtu mnene mikufu unaweka 17 mpaka 18. Ukiweka 17 mpaka 18, kadri unavyozidi kushona mbele juu inazidi kutanuka zaidi. Hivyo basi usisahau kusubscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Share kwa wengine. Unaona inavyotokea? Inatokea yani ni simple kabisa, ni rahisi. Na kwenda kuingia raundi ya pili. Umeona raundi ya pili ni wewe ukubwa utakaotaka. Ukitaka mistari iwe mitatu iwe minne, ni wewe. Mimi nitakwenda kuweka mistari mitatu huku juu. Nikishaweka mistari mitatu upande huu nashona kama hivi, na huku pia nashona kama hivi. Alafu kisha nabananisha hivi. Nitakuja nitazungushia huku pembeni. Nikishazungushia huku pembeni, natafuta kamba huku na huku nafunga. Itakuwa tayari imekamilika. Nafikiri mmenitazama na mmekwenda kuelewa. Usisahau kusubscribe hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele, like, share, comment. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona.